Hii ni movie ya heshima bwana we. Kwanza inaanza kwa kutambulisha kijana mmoja mwenye umri wa miaka 8 tu, anafahamika kama Peter. Anaishi na wazazi wake, mama yake anaitwa Carol na baba yake anaitwa Mark. Kiufupi ni kwamba bwana mdogo anapendwa sana na wazazi wake. Sasa siku moja, wiki moja kabla ya zile sherehe zinazofahamika kama Halloween, ni sherehe ambazo mara nyingi zinapendelewa sana huko Ulaya zinazohusiana na sikukuu za kutisha, yani kila mtu anavaa kinyago ambacho kitakuwa kina utisho mkubwa. Hasa kabla ya hilo wiki kuweza kufika, bwana mdogo akiwa amelala chumbani kwake alisikia kana kwamba kuna sauti zinasikika kando kidogo ya chumba chake. Mwanzoni kabisa bwana mdogo Peter alihisi kwamba huenda ni sauti za upepo tu zinazosumbua ukuta. Baadaye akaja kugundua kwamba hizi sauti hazikuwa za kawaida. Basi akaamka kutokea kitandani na kuanza kufuata sehemu alipokuwa akisikia. Ikabidi agonge mara tatu, ko ko ko, lakini akakuta ile sauti inajirudi. Moja kwa moja bwana mdogo kwa hofu akawafuata wazazi wake na kwenda kuambia kwamba kuna sehemu ya ukuta ukigonga inarudishia mlio, lakini wazazi walipojaribu waligundua hakuna kitu. Mama akaangalia mida akagundua ni usiku sana, huenda hii sauti imetokana na panya waliokuwa wanatembea, lakini pia akagundua huenda itakuwa ni wenge la bwana mdogo kwa sababu ni usiku sana sasa hivi atakuwa na usingizi. Hasa bwana mdogo Peter ni kwamba yeye ni mtu wa majanga kila siku, awe nyumbani hata akiwa shuleni anaonewaonewa sana na dogo mmoja hivi anafahamika kama Brian na kikundi chake. Kila wakati bwana Peter mapumziko ya kichapo na kuonewa na wanafunzi wenzake huwa inakuaga ni mara tu mwalimu anapoingia darasani. Sasa kuna mwalimu mmoja alikuwa amehama, kwa akahamia mwalimu wa kike anafahamika kama Divine. Basi mwalimu kwa madaido mengi akajitambulisha, lakini baadaye baada ya kipindi akashangaa kuona Peter amebakia bado darasani, kumbe anaogopa kutoka nje asije kakutana na Brian na kundi lake. Hasa mwanamama alikuwa anahisi huenda bwana mdogo anamwogopa yule buibui aliyekuwa amekaa katika meza yake. Akamsaidia kumuondoa yule buibui na akamwambia usihofu, unaweza ukaenda nyumbani, lakini dogo akawa anang'ang'ania kubakia darasani. Mishale ya usiku sana bwana mdogo akarudi nyumbani na akawa anawaambia wazazi wake anatamani kusherehekea sherehe za vinyago vya kutisha, atakwenda kusherehekea katika nyumba ya jirani. Na kama bwana mdogo Peter alivyokuwa ametarajia, kweli kabisa Mark na Carol wazazi wake walikuwa wamekataa kabisa bwana mdogo asisherehekee sikukuu hizo. Na mzee Mark akaanza kumpa sababu kijana wake ni kwa nini asisherehekee hizo sikukuu za kutisha, na kusema kwamba miaka kama 9 kabla wewe hujazaliwa kuna binti mmoja alikwendaga kusherehekea hizo sikukuu za Halloween na akaweza kutoweka mazima, mpaka leo hajawahi kupatikana. Hatuhitaji tukio kama hilo liweze kukukuta mwanetu. Naye Peter akawa amekubali maneno ya wazazi wake akiwa na hofu sana kwamba na yeye asije akapatwa na tukio kama hilo. Sasa bwana mdogo kutokana na ile story aliyokuwa amesimuliwa akiunganisha na lile tukio la jana la kusikia ukuta unagongwa, basi akawa amewasha tochi kuumulika ule ukuta ili unapogongwa aweze kuona ni nini ambacho kinagonga. Ndani ya giza totoro, mishale ya usiku, bwana mdogo alishuhudia kitu ambacho kilikuwa kinausogoza ukuta wake. Na kama kawaida bwana Mark akatimba ndani ya chumba cha mtoto wake akauliza kuna shida gani? Bwana mdogo analalamika na kusema kwamba amesikia kitu kinausukuma ukuta. Mzee akasema hapana bana, mbona ukuta uko flati, ukuta huna shida yoyote ile. Sasa bwana mdogo ameona kwa macho yake. Basi mzee Mark akamchukua Peter na akamuenda katika duka la sumu ya panya, kisha akasema kwamba hizo sauti unazozisikia ni sauti tu ya panya ambao wanazurura ndani ya nyumba, ngoja kwanza tuwatege kwanza. Ila wakati sumu hii inamiminwa, bwana mdogo akasema, baba, mbona zinanukia kama popcorn zile ambazo tulikuwa tunazitumia katika movie? Baba akasema sio kila kinachonukia vizuri ni kizuri. Na mzee akaongezea akisema kwamba wakati mwingine watu wanafanya maamuzi magumu sana na mabaya, lengo ni kuilinda familia yao. Kwa mimi nafanya haya yote kukulinda wewe mwanangu na waua panya. Kesho yake shuleni, mwanamama Divine alikuwa anafundisha somo la uchoraji na akasema wanafunzi wachore kitu cha kutisha sana, ila katika michoro yote iliyochorwa na wanafunzi, Peter alichora kitu cha kustajabisha mno. Yeye alichokuwa amechora ni kijana ambaye amelala katika chumba chenye giza zito, alafu huyo mtu amesema help me, yani nisaidie. Mwalimu hakuchukulia kawaida kabisa mchoro huu, alihisi kuna kitu kwa Peter hakiko sawa. Alichokifanya ni moja kwa moja akaenda kutembelea nyumbani kwa kina Peter, kisha akamwambia mama yake anayefahamika kama Carol kwamba mwanao huenda kuna kitu kinamsumbua hakiko sawa. Alafu bwana we akamuonesha ule mchoro ambaye mtoto wake alikuwa ameuchora kule darasani. Lakini mwanamama Carol akasema kwamba kijana wake Peter yuko sawa kabisa, na hiyo yote ni matokeo ya watoto kufikiria kama waliambiwa wachore kitu kinachofanania na hicho. Na akamuuliza mwalimu, kama mlimwambia achore kitu cha kutisha, mlitegemea achore kitu gani cha kutisha zaidi ya hicho alichoweza kukichora, ama ulikuwa unataka mchoro wa namna gani? Sasa jambo la kushangaza, mwanamama Carol akachukua ile picha akampelekea mwanae na kusema kwamba kwa nini umechora picha ambayo imemsababisha mwalimu wako kuwa na hofu sana? Yaani akuuliza ni kwa nini mtoto wake amechora picha hiyo. Yaani mama alichohofia ni mwalimu kuwa na hofu na sio kuwa mwanae anateseka na mawazo na hali ngumu anayoipitia ndani ya hicho chumba, na akamwambia kwamba ndani ya chumba chako kuko sawa kabisa, hakuna tatizo lolote. Lakini Peter akasema kwamba mimi sio mwenye tatizo, lakini naisikia sauti inayosema help me, yani Nisaidie, ikiwa anazungumza nyuma ya ukuta. Nyakati za usiku tena, mwamba Peter akiwa amelala bado tena akaanza kusikia ile sauti ikigonga katika ukuta ikisema Pira. Raundi hii bwana mdogo hakutaka kabisa kujivisha hisia za uoga, akaamua kuifuata ile sauti na kuanza kuongea naye. Sauti ilianza kwa kujitambulisha kwamba inaitwa Sara, inahitaji msaada. Sasa kesho yake tena bana shuleni kisanga kizito, kwa sababu jana Pira alikuwa amechora mchoro ambao ulimvutia sana mwalimu Divine, basi akaanza kuchukiwa sana na wakina Brian na kuanza kuvunja kabisa lile papai alilokuwa akilichora siku ya leo. Na bwana mdogo Pira aliporudi nyumbani akamsimulia Sara kile ambacho kimeweza kutokea shuleni. Sara akacheka na kusema kwamba acha uzembe wewe, usionewe shuleni kizembe namna hiyo. Halafu Sara akaongezea na kumpatia ushauri bwana Pira kwamba utakapomwona Brian amekaribiana na ngazi za shule kamsukumize. Kweli bwana we, Peter akafuata ushauri ule ule, akaenda kumsukumiza Brian na alianguka kutokea juu ya ngazi mpaka chini mpaka mguu wake ukavunjika. Basi Pira akafukuzwa shule. Mark na Caro hawakuamini kabisa kijana wao anawezaje kufanya kitendo cha kishenzi namna ile, mtoto ambaye ni mpole, mnyenyekevu na mtiifu kwa watu wote. Alafu mwanamama Carlos akamwambia Mark kwamba huyu mtoto alichora mchoro wa kijinga sana, akasema eti help me, yani nisaidie. Mark akasema hebu tueleze ulichora ule mchoro unamaanisha nini? Na Pira akafunguka akisema kwamba nyuma ya ukuta kuna mtu anayefahamika kama Sara ambaye kila wakati ananiambiaga nimsaidie, lakini Mark akasema hakuna mtu pale. Na adhabu ambayo Pira alikuwa amepatiwa ni kufungiwa ndani ya chumba, kisha kando yake wakaegamisha kwa friji. Sasa walipotoa lile friji, kumbe kwa nyuma pale palikuwa pana chumba cha siri. Dogo alichokuwa amekiona kilimstaajabisha sana, lakini hakutaka kuwa mfukunyungu kiasi hicho, akawa amechunguza kiasi chake. Tukirudi shuleni, Mwalimu Divine alikuwa anaonywa na mkuu wa shule akisema kwamba usijiingize katika masuala yote yanayohusu familia ya Peter, unaonekana unaifuatilia sana ile familia, unakosea ujue. Alafu kumbe hata mkuu wa shule anafahamu siri ambayo inaendelea katika familia ya Peter, akasema kwamba kuna mtoto mmoja aliwahi kupotea katika siku ambayo walikuwa wanasherehekea sherehe hizo za Halloween. Kwa hiyo wamekuwa na mtindo wa kumfungia Pira muda mwingi asiwe anazulazula mitaani. Kwa hiyo wanapomzuia Pira anajikuta kwamba anahitaji msaada, ndio maana anachora michoro ya ajabu namna ile. Lakini mwanamama Divine alipoambiwa hizo taarifa, yeye ndo akajikuta anaanza kuwa mdadisi zaidi. Kwanza akaanza kufanya utafiti kuhusiana na huyo mtoto ambaye alipoteaga miaka zamani. Na ni kweli katika mitandao ya kijamii kunasema kwamba binti mmoja alikuwa anafahamika kama Rebecca, siku ya tarehe 11 miaka 9 iliyoweza kupita, basi binti huyo aliweza kupotea mishale ya saa 8 usiku. Sasa bidada Divine hakutaka kuishia hapo. Kesho yake tena akafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Pira, akatamani kujua hali ya Peter iko vipi baada ya kufukuzwa shule. Lakini raundi hii hakuja kana kwamba amekuja kumchunguza Pira, bali alikuja kana kwamba amekuja kurudisha mitihani yake ya hesabu na kusema kwamba anahitaji kumkabidhi, lakini pia alikuwa ameandika namba yake ya simu kwa siri. Aliamini kwamba Pira atakapoweza kuiona namba hii ya simu basi atamtafuta na kutaka kujua mwalimu wake alitamani kuuliza kitu gani ama ni nini ambacho kinaendelea hapo nyumbani. Sasa bwana we, umewahi kugonga hodi katika nyumba ya mtu alafu ukakuta yule mtu amekukaribisha ndani, mmoja akabakia nyuma akafunga mlango vizuri, alafu yule aliyeingia ndani akashika nyundo ambayo inatirika damu mbichi? Kinamna fulani lazima uone mapigo ya mbio yanaenda moyo, yani noma na ngai. Ikabidi mwanamama kuuliza, samahani baba yake na Pira, hiyo damu inayokutiririka mkononi shida nini? Mzee baba akasema, hii damu imetokea kutokana na kwamba nilikuwa nafanya service nimejikata bahati mbaya. Basi mwanamama akajifanya kana kwamba haelewi chochote kinachoendelea, lakini hapo tayari mkojo debe nzima hapo, yani anawaza haelewi atafanya nini humu ndani kwa sababu kunaonekana kuna kitu ambacho kiko cha siri. Akaanza kuuliza, kwa kuwa tumemfukuza mwanenu katika shule yetu, kwa hiyo mna mpango gani wa kumpeleka shule nyingine au ataendelea kubakia nyumbani? Mzee baba akasema atabakia tu kwa sababu sasa hivi tunataka tumsikilizie kwanza. Alafu mwamba Mark akamwahi haraka sana Divine na kusema kwamba alafu usije ukaniomba kutaka kumuona Pira kwa sababu hatutaki Pira aweze kukutana na mazingira yake ya kwanza, yani kuijua ile shule ya kwanza wala kukutana na watu wa shule hiyo. Lakini namna ambavyo mwanamama Divine alikuwa akiuliza maswali, jambo hili lilimtishia sana Caro ambaye akawa na wasiwasi kwamba huenda mwanamke huyu amekuja kumpeleleza, kwa sababu alikuwa anapanga swali moja kwenda swali jingine. Mwanamama akaanza kusema, hayo maswali yote wewe ni afisa wa polisi, hebu toka nje ya nyumba yangu. Lakini wakati huo huo mwanamama Miss Divine akawa anasikia kana kwamba kuna sauti ambazo zinasikika katika upande wa pili wa nyumba. Tena hizi sauti ni kana kwamba kuna mtu alikuwa anakokochoa kokochoa vitu, kumbe alikuwa ni Pira. Sasa bidada akimtazama mwanamama Caro namna anavyohangaika hangaika na ile mashine ya kufulia nguo ilikuwa imewashwa pale, zile kelele zikawa zimemchanganya, akashindwa kabisa kujua kwamba ni nani alikuwa anagonga gonga huko chini. Sasa baada tu ya mwalimu kuweza kuondoka, basi Pira akatolewa kule katika basement, alafu ni kama vile hakuna ambacho kimeweza kutokea wala kwamba walimpa adhabu, wakawa wamemwandalia mpaka keki. Na baba akawa anamwambia Pira kwamba wamemsamehe kutokana na kosa alilokuwa amelifanya, na kuanzia sasa hivi ataendelea kusomea hapa nyumbani, na kwa sababu mwanamama Caro ni mwalimu, basi atakuwa anamfundishia hapa hapa nyumbani. Wazazi wake na mwamba Pira walikuwa wakimuaga na kumwambia kwamba wanamtakia usiku mwema, ni mara tu baada ya kutoka kumsamehe katika adhabu ya kufungiwa katika basement. Hasa mishale ya usiku, kama kawaida ya Pira, akawa na nyenyuka zake kwenda katika ule ukuta, kwani Sara alikuwa akimwita, na akaanza kujitambulisha akisema kwamba yeye ni dada yake mkubwa, na akazungumza kwa wazi kabisa akisema kwamba alifungiwa na wazazi wake kutoka alipokuwa mdogo mpaka dakika hii anazidi kukua ndani ya hicho chumba. Na bidada akawa anasema kwamba nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu sana uweze kukua ili siku moja uje kunisaidia niweze kutoka hapa ndani, kwa sababu wazazi wetu ni mashetani watupu. Alafu akamweleza Pira kuwa nimefungiwa katika chumba ambacho mlango wake wa siri ni ile saa kubwa iliyopo sebreni. Kama ukifanikiwa kuiangusha ile saa, basi hapo pana mlango wa kuingilia huko. Lakini bwana mdogo Pira akataka kufahamu namna gani dada yake anavyoonekana. Akamwambia kwamba unaweza ukatoboa kitobo kidogo ukaweza kuniona, lakini mwamba alipoweza kutoboa na kuchungulia aligundua kuna jicho la kutisha. Pira akasema nimeogopa sana, lakini akaambiwa kwamba ni kwa sababu nimefungiwa kwenye giza haujaniona vizuri, ila mimi hata sitishi. Hasa bwana mdogo akiwa na hofu kidogo akarudi kitandani kwenda kulala. Nyakati hizo za usiku alikuwa anaota ndoto kana kwamba kuna mtu alikuwa ameingia chumbani kwake afu anatisha sana. Akashtuka akiita mama, na hapo baada ya kushtuka ndio akagundua kwamba mama yake alikuwa yuko kando. Akamuuliza, mwanangu, shida nini? Lakini Pira aliigiza kana kwamba hakuna chochote anachokijua, kwa sababu kwanza anaogopa, ana wasiwasi kwamba mama yake huenda atakuwa ni mtu mbaya. Sasa baada ya mama yake kuweza kutoka pale chumbani, basi wakaendelea kupiga stori na yule mwanamke Sara aliye ndani ya upande wa chumba cha pili. Akaanza kumsimulia stori za miaka ya zamani. Akasema miaka ya zamani kidogo kuna kasichana fulani kalikujaga hapa nyumbani kugonga hodi, kalikuwa kanafahamika kama Rebecca. Kalikuja kuomba mshumaa kwa ajili ya kutumia katika hizi sikukuu za Halloween, yani sikukuu za kutisha. Lakini kwa bahati mbaya wazazi wako waligundua kwamba yule msichana amenisikia nikiomba msaada, basi wakaamua kumpoteza kabisa huyo Rebecca. Kwa hiyo nikaendelea kuwa kifungoni kwa miaka mingi mpaka dakika hii. Na akaeleza wazi kabisa kwamba wazazi wako ndio waliokuwa wamemuua Rebecca ili siri ya kuendelea kunitunza mimi humu ndani iendelee kubakia na wao tu. Na bibie Sara ili kumthibitishia Pira kwamba yeye ni mtoto wa katika hii familia, akamwambia kuwa naenda katika shamba la maboga, kachimbe kidogo kuelekea chini, utagundua kuna kitu fulani cha siri. Bwana mdogo kweli akafanya kama alivyoweza kuambiwa, na aligundua kuna mwili wa mtu. Hasa mama mtu huku ndani akawa anasikika akiita Pira Pira, lakini dogo aliposhtuka kwamba mama yake alikuwa anakuja katika ile eneo, basi akafukia haraka sana lile shimo alilokuwa amelichimba. Mama yake akawa anamuuliza unafanya nini katika hilo eneo la mashamba la maboga? Lakini bwana mdogo akasema kwa sababu mmenizuia kusherehekea sikukuu za Halloween, basi nimeamua kuchezea maboga huko. Basi bwana we, mwanamama Karo akawa amemwamini mwanaye kwamba kweli alikuwa anachezea maboga. Lakini bwana mdogo alipoweza kurudi ndani akamwambia Sara, hii haitoshi peke yake kukuamini, nataka nijue udhibitisho kwamba wewe ni dada yangu. Swala la ule mwili kukuta pale shimoni siwezi nikajua ulifikaje fikaje, lakini nataka nijue uhakika zaidi kwamba wewe ni dada yangu. Hasa dogo Pira akaja kushtuka kwamba katika mtihani wake wa hesabu kulikuwa kuna namba ya mwalimu, na kwa siri sana akawa amempigia na kuanza kumwelezea baadhi ya vitu. Lakini kwa bahati mbaya sana Karo akaingia ndani na kumfuma mtoto wake akiwa anaongea na simu. Kwa bahati mbaya Divine akawa amepiga simu tena. Mama yake akaanza kumwambia mwalimu kwamba Pira amekumisi sana, kwa hiyo anaona aibu kukwambia kile ambacho namna alivyokumisi mno, ndio maana anatetemeka kuongea kwake. Halafu mama akamvuta bwana mdogo kwa nguvu sana akampeleka chumbani kwake, akasema hivi, unajua ni kwa namna gani tunakupenda mimi na baba yako, alafu unaanza kuwapigia watu kuomba msaada, una akili wewe? Sasa ile wakati anaendelea kufoka ndio akagundua kwamba Pira amesimama sehemu ambayo kuna shimo dogo sana linaelekea chumba cha pili. Kwanza akalisogelea lile shimo na kwa hofu sana akawa anatetemeka. Baada ya kuweza kuliona akajikuta amepaniki na kuanza kuondoka huku ameshikilia ukuta. Mama aliwaka, alifoka vibaya mno, kwa nini umejaribu kutoboa siri pale? Na hata usiku ulipoweza kufika, Pira alikuwa na wasiwasi sana isije ikawa mjadala baina ya wazazi wake ni kutaka kuuliwa kwake. Basi akawa anashuka gorofani anawasikia wazazi wake wanaongea, ila alikuwa hazisikii sauti zao ni maneno yapi wanayoyaongea, ila akawa na wasiwasi huenda wanajadili kwamba wanataka kumuua yeye. Dogo Pira akiwa amelala akawa anakumbuka kwamba baba yake kila alipokuwa akitoka kazini alikuwa akimpeleka katika mashamba ya maboga na kumfundisha namna ya kuyasafisha. Hasa yule dogo Brian aliyekuwa amevunjwa mguu kule shuleni, leo alikuwa amekuja na marafiki zake hapa kwa kina Pira, anataka kumvunja Peter naye mguu kwa sababu anataka kulipa kisasi. Basi usiku wa Halloween ndio ilikuwa plani yao kwamba waje kumfanyia kisasi hicho bwana mdogo, ikiwezekana wamvunje mguu vile vile kama yeye alivyokuwa amevunjwa Brian. Na usiku huo wala haukukawia kufika, watoto kibao walikuwa wanakuja kugonga hodi. Mwanamama Karo anakasirika, ni anasema kwamba mimi sina mishumaa ya kuweza kuwapatia, kwa sababu huwa ni kawaida ya sikukuu hizo watu kuomba mishumaa. Lakini naye Pira alikuwa na mawazo kinoma. Wakati huo alikuwa anapiga piga tu uji ambao alikuwa amepewa na wazazi wake, wala hanywi, ana mawazo so poa.
Sasa wazazi wake wakaendelea tu kunywa ule uji ambao walikuwa wameuandaa, lakini mama mtu akashtuka, hii ladha ya uji mbona ni kama vile imebadilika? Wakashtuka, hii ladha ya uji iko tofauti kabisa. Lakini Mark akakumbuka kwamba alikuwa amemuonesha Pira namna ambavyo alikuwa anatega sumu ya panya. Akautazama mlango wa kuelekea kule katika maeneo aliyokuwa ametega sumu ya panya, akagundua uko wazi. Kwa akagundua kwamba Pira amewategea sumu wazazi wake, ndio maana alikuwa hanywi uji, anauponda ponda tu. Mzee Mark akaanza kusema, ni kitu gani ambacho umenifanyia? Niambie. Lakini Pira akasema, Sara ni dada yangu mkubwa na nyie mmeweza kumfungia kule. Pira akasema, ni nani aliyekuambia kwamba Sara ni dada yako? Basi wakati huo akaanza kumwambia mwanamama awapigie simu watu emergency haraka sana waje kutoa huduma ya afya. Lakini walikuwa wamechelewa sana kwa sababu hata simu ilikuwa tayari imeshakatwa. Hali ya Maki ikawa mbaya, anatapika tu damu. Kimasiara masiara, mwamba Maki akapoteza maisha mbele ya familia nzima. Wakati huo aliyebakia ni mwanamama Karo, akawa anamkimbilia Peter na kusema kwamba usimfungulie Sara. Basi mkimbizano ulikuwa mkubwa sana. Mwanamama kwa kuwa alikuwa ameishiwa nguvu kabisa, akajikuta tu ameweza kuporomoka katika ngazi, alafu Peter akammalizia. Akachukua funguo na moja kwa moja akatimba katika kile chumba ambacho dada yake yupo, akaanza kuisukuma ile saa ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Sasa bwana mdogo alijitutumua sana kuisukuma ile saa na mwisho wa siku akafanikiwa kuiondoa. Sasa alipoweza tu kufungua mlango, alishangaa mkono wa ajabu unatoka ndani ya kile chumba. Kwanza aliogopa, ile sauti ya upole ndio kiumbe wa design hii aliyekuwa akiongea. Sasa bwana mdogo Pira alikimbia sana kwa sababu yeye haamini anaweza kuwa na dada wa ajabu namna ile. Basi wakati huo amekimbia, Sara akafanikiwa kutoka ndani ya nyumba. Sasa kumbuka kwamba leo ndio ile sikukuu ya Halloween, yani sikukuu ya kutisha. Brian pamoja na makaka zake wamekuja hapa kuja kulipa kisasi kwa Pira naye avunjwe mguu. Hawajui kwamba ndani ya nyumba ya kina Pira kuna kiumbe wa ajabu pamoja na Pira mwenyewe. Sasa wao wamekuja kulipa kisasi kwa Pira, wataweza kweli? Basi wakavaa vinyago vyao wakizania kwamba ndani ya nyumba kutakopo hakuna mtu yeyote yule, wakaanza kuvunjavunja kila ambacho wanakiona mbele ya macho yao. Kumbe Pira aligundua kwamba wamekuja hapa nyumbani. Yeye alichokuwa anakifanya ni kujificha tu, miamba wanaendelea tu na vurugu zao. Sasa yule kiumbe Sara yuko wapi? Basi wao wakaendelea tu kumsakama Pira katika kila chocho na kila kona. Mwisho wa siku bana, wakaingia ndani ya chumba ambacho Pira amejificha. Hatua za awali ni kama ishara ya kumpata Peter ilikuwa imeweza kufanikiwa, lakini walikuja kugundua pia katika makabati kulikuwa kuna mwili wa bidada Sara. We bwana we, ndani ya dakika za kuhesabu tu mwanamama Sara akajitokeza. Hakuonyesha sura yake, lakini vitendo alivyokuwa akivifanya vilitosha kuonesha ubaya wake. Watu walikuwa wanakusanywa kama punje za mchele, walikuwa wakivutwa katika chini ya vinanda na maeneo mengine ya ajabu mno. Alafu mbaya zaidi ni kwamba mwili wa Sara karibia wote ni silaha, kwani mpaka nywele zake zinatosha kumuua mtu. Baada ya kuwamaliza maadui wote wa Pira, sasa ikabakia zamu ya Pira, yuko kimya ametulia. Sasa huyu kiumbe akatulia na yeye. Basi Sara akaanza kuongea kwa sauti ya chini sana akisema, kutoka nilipokuwa nimezaliwa wazazi wangu hawakunikubali, wakanitenga na wakanifungia ndani ya chumba cha kutisha, kwa sababu hata hivyo nilikuwa natisha pia. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa natisha na nilikuwa nimefungiwa ndani, bado wazazi waliendelea kunipenda na kunitunza kila siku. Walikuwa wakinilisha maboga kwa sababu nilikuwa nayapenda sana. Kumbe ndio maana nje ya nyumba ya kina Pira kuna maboga mengi. Hasa ndio Pira akaanza kukumbuka kwamba aliwasikia wazazi wake wakisema kwamba wanahitaji kumpata mchungaji wa kwenda kumwombea Sara, kwa sababu wana wasiwasi huenda Sara alikuwa amepatwa na mapepo kutoka alipokuwa amezaliwa. Sasa anatakiwa kuombewa huyu. Hasa yeye Pira alihisi wazazi wake walikuwa wakimzuga tu kuyaongea hayo maongezi, ilikuwa ni uongo. Na Sara alichokifanya akachukua ule ufunguo ule ule ambao alikuwa amefungiwaga yeye ndani ya kile chumba, ndo akamfungia humo mwamba Pira. Kumbe alikuwa anamtafuta Peter ili aje kumfungia humo. Hasa yule Madam Divine kutokea kule shuleni, baada ya kugundua kwamba kuna mashaka huenda Pira atakuwa anaonewa, basi moja kwa moja akafunga safari kuelekea nyumbani kwa kina Pira. Mwanamama alipofika aliogopa sana, kwa sababu aligundua kwamba eneo lilikuwa ni chafu na kama kiwa kabisa, kana kwamba kuna kitu ndani. Akaanza kuita Pira, uko wapi bana mkubwa? Lakini baadaye akagundua kuna nywele fulani ndefu zilikuwa zikiburuzika. Akashtuka kwamba hapa ndani hapana usalama. Kwanza akataka kupiga 911 namba ya kuwapigia polisi, akaja kugundua kwamba ameguswa katika mguu, tena amekwaluzwa sana. Basi mwanamama akaibuka na dhana fulani hivi kama mshale, alafu akawa anasikia sauti ya Pira akisema kwamba nahitaji msaada, nimefungiwa ndani ya chumba. Basi akajua hapa ndani kuna kisanga na nusu. Akajitia na kuvaa ujasiri na kuanza kumfuata Pira huko huko alipoweza kumwona. Na alipofika tu katika hilo eneo anagundua kwamba mkono wa Pira unaonekanika, amefungiwa ndani ya chumba. Lakini katika hali ya kushangaza sana, Sara akaonekana akipita kama buibui kando yake, na alikuwa amefunga mlango kana kwamba Sara kuingia humu ndani ikawa ni kipengele kizito tena. Sasa Sara akaingia kupitia mlango wa siri wa kuingilia kule ndani. Sasa ile wakati mwanamama Sara amefanikiwa kuweza Kumchomoa Pira katika lile eneo, basi moja kwa moja Sara akajitokeza na kuweza kumvuta Pira kwa sababu alikuwa amepitia mlango wa pili. Mwanamama Sara akaenda na kumfungia Pira katika kichumba fulani hivi kidogo sana, kiko kama shimo hivi, afu ndani yake kuna mdori. Na tena huu mdori wenyewe umeandikwa jina la Sara. Hii ilikuwa ni ishara kwamba Sara alishawahi kufungiwaga hapa na ameishi hapa. Kwa hiyo Pira ameletwa huku huku tena. Sasa pamoja na yote, Sara alihisi kana kwamba wazazi wake hawampendi, kitengo ndo cha kumzuia yeye kutoka nje ya nyumba kutokana na ile miujiza yake. Ndani yake akajenga uchungu mzito sana, akiamini kwamba Pira anapendwa na yeye anachukiwa, basi na yeye anastahili kumchukia Pira. Katika dakika za mwishoni kabisa Pira kuweza kushambuliwa, ghafla tu Sara akaweza kufungua mlango wa kile chumba. Sasa kwa kuwa Sara anaweza kutembea haraka haraka kama buibui, kawa amemfikia Miss Divine sasa tayari kwa ajili ya kumtafuna, lakini Pira kwa kuwa nywele zake yule bidada Sara zilikuwepo ndani ya shimo, akazitumia kuweza kupandia juu. Mwanamama Sara hizi nywele zake zina nguvu sana. Mwisho wa siku akawa anavutana kupitia hizo nywele, na mwanamama Divine akatumia zana yake ili kuanza kumshambulia Sara. Basi walimshambulia mpaka wakamsukumiza ndani ya lile shimo lile lile ambalo alikuwa amefungiwa mwanzoni, kisha wakaloki kwa minyororo pale juu. Lakini Sara akasema, damu ya mauaji itaendelea kutembea katika mwili wako Pira, kwa sababu umemuua baba na mama yako kwa mikono yako mwenyewe na kuachia laana. Na kumbe hata yule Rebeka ambaye wanasema kwamba eti aliuliwa na wazazi wake, ni Maki pamoja na mwanamama Karo, kumbe ni Sara alikuwa anajaribu kutoroka ndo aliweza kumuaga Rebeka. Na ile siku tulimwona mzee baba akiwa ameshika nyundo alafu anatilika damu mkononi, ni katika harakati za kumfungia Sara ndani ya chumba chake cha siri. Hasa mwamba Mark pamoja na bibie Karo ndo akaufukiaga mwili wa bibi dada Rebeka. Lengo ni kuweza kuzuia siri ya kwamba Sara ndo aliyeweza kumuua yule mtu. Na yote hayo walikuwa wanayafanya kumbe kwa lengo moja tu la kuificha siri ya mtoto wao Sara asiweze kukamatwa wala kuondolewa katika hilo eneo, kwa sababu walikuwa wanampenda. Basi Pira ndo akaja kugundua michezo yote aliyokuwa anachezeshewa na huyu kiumbe wa ajabu. Moja kwa moja Pira akawa amechukuliwa na Miss Divine na kuondolewa katika lile eneo, huku Sara akiwa amefungiwa pale katika shimo. Sasa ni kweli kabisa kwamba Pira alikuwa yuko free na sasa hivi anaishi na mwalimu wake Madam Divine, lakini bado njozi za usiku na kila anapomwona Buibui anamkumbuka dada yake. Bwana mdogo akaanza kuteseka na mawazo mazito, kwani kuna wakati akawa anamuona dada yake kama vile amekuja nyuma yake, lakini kumbe si kweli bana. Na mpaka kufikia hapo ndo tunakuwa tumefika mwisho wa movie yetu nzuri sana.
Hello, mambo vipi? Siku ya leo kuna mtu anaenda kubadilisha maisha yake katika ulimwengu wa YouTube. Na itakuwa kama utani hivi, lakini siku ya leo kuna mtu ataiandika kama kumbukumbu kwamba siku fulani ilibadilisha maisha yake. Ninauza channel moja ndogo sana, ina subscriber 616. Utajiuliza, ha? Channel hata haijafikisha watu 1000. Sasa ngoja kwanza nikuelekeze. Hii channel inakimbia speed, inatazamwa na watu wengi sana. Mpaka dakika hii ina video mbili tu. Video ya kwanza kama unavyoweza kuiona iko na watazamaji 40,000. Video ya pili kama unavyoweza kuiona iko na watazamaji 10,000. Kwa hiyo ina video mbili tu. Video nyingine zitakazofuata ni video ambazo utazipakia wewe. Lakini pia unaweza kuipata kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 250,000 pekee, ambapo utakapokuwa unapewa sasa tunakukamilishia masaa pamoja na subscriber. Kwa unapokea channel ikiwa iko full package. Kumbuka 250,000 pekee bila change. Join box sasa hivi, wahi ofa yako, tengeneza maisha. Hii ni PVP Media. Namba simu